Shemasi Flavian na Shemasi Petro ambao wako tayari kuijongea altare ya Bwana kama makuhani, kama mapadre. Tumekutanika kusikia nia yao hiyo, lakini vile vile kuwaombea ili hayo makuu ya Mungu anayopenda kuwashirikisha waweze kuyapokea kwa moyo wa shukrani na waweze kuyafanyia kazi kulingana na utume wao na daraja hiyo takatifu watakayopewa. Tumesikia Mtakatifu Paulo akituasa katika somo ambalo tumelisikia hivi punde kwamba kwake yeye ambaye kwa nguvu yake ifanyayo kazi ndani yetu aweza kufanya mambo makuu zaidi ya yale tuwezayo kuomba au kufikiria. Tufikirie vyema jukumu hilo muhimu, jukumu hilo kubwa wanaloaminishwa na Mama Kanisa, na hasa wakimwakilisha na yeye mwenyewe ambaye ndiye aliyewaita, anapenda sasa kuwatuma. Pengine hawakutambua kwamba haya makuu ya Mungu yatafanyika kwao, lakini kwa kadiri walivyokuwa wanasikiliza sauti ya Mungu na daima wakiisikia sauti hiyo, sasa imefika mahala ambapo kama tulivyosikia na hata tulivyopokea ushuhuda kutoka kwa watu mbalimbali, na hasa kwa wachungaji ambao wamefanya utume sehemu mbalimbali nao na walezi wao, wamethibitisha kwamba wanastahili, na hivi wameonyesha nia hiyo hatua kwa hatua. Na sasa Mwenyezi Mungu aliyewaita anataka sasa kuwawekea mikono kwa mikono ya askofu na mapadre watakaokuwepo, ili wadarajiwe daraja hiyo ya pili, yaani upadre, na hivi watumwe katika shamba la Bwana kwenda kumtumikia yeye kupitia wale watakaowahudumia. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi hii katika jimbo letu na katika kanisa, kwani kanisa la Mungu linahitaji wachungaji, na hivi tunapokusanyika hapa tukimshukuru Mungu, tumuombe pia ili awategemeze, awasindikize na waweze kufanana naye katika utendaji wao na katika maisha yao ya utume. Kwake Mungu uwe utukufu katika kanisa na katika Kristo Yesu nyakati zote, milele na milele. Amina. Ndiyo maneno ambayo Mtakatifu Paulo anapowaandikia Waefeso amemalizia somo hili letu fupi, nasi tunalipokea kwa moyo wa shukrani kupitia hawa ndugu zetu ambao wameonyesha nia mbele ya kanisa na mbele yetu sisi wanakanisa tulioko hapa kwamba wako tayari kuyapokea majukumu hayo na kwenda kumfikisha Kristo pale ambapo yeye mwenyewe anataka afike. Tuwaombee ili wadumu katika nia hiyo njema, wadumu katika kuishi hayo watakayoyapokea, nasi tuwategemeze kwa sala zetu, kwa sadaka zetu mbalimbali, ili watuhudumie kama Kristo mwenyewe alivyokuja kwetu kuhudumia na wala si kuhudumiwa. Basi niwaalike sasa tuendelee kuwaombea wanapokiri imani, imani wanayoiamini kwa uthabiti na imani watakayomfundisha, ili sisi pamoja nao siku ya mwisho tuweze kufika kwake mbinguni, yeye aliye muumba wetu, yeye aliye mkombozi wetu na yeye.
Makuu ya imani yetu, watayashika hayo na kuyafundisha kule watakapotumwa baada ya kutarajiwa.
Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mimi Shemasi Flavian Joseph Takambwa
Mimi Shemasi Petro Leonard Kamala
ninasadiki na kuungama kwa imani sahihi yote na kila kilichomo katika kanuni ya imani, yaani nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye Mungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alitoka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwake yeye Bikira Maria, akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, nangojea ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Aidha, ninapokea na kushika vyote na kila kitu kuhusu mafundisho ya imani na maadili anayoeleza Mama Kanisa kwa njia rasmi na kipekee au katika mafundisho yake ya kawaida, hasa yale ambayo yanahusu Kanisa Takatifu pamoja na sakramenti zake na sadaka takatifu ya misa na ualimu wa Baba Mtakatifu wa Roma.
Basi wakishatii kanuni hiyo, watapanda altareni kwa ajili ya kuitilia sahihi, kuonesha kwamba walioyakiri kwa vinywa vyao kuwa ni ya kweli na watayashika katika utume wao. Wimbo wa wanakwaya kusindikiza kwa wimbo.